Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari bado wanaendelea kuwasakama Hamisa Mobetto, lakini vile vile wanamsakama mtoto wake. Wameweza kuposti hapa picha ambazo ni picha ya kwanza wameposti ni umbwa huyu akiwa analia, lakini pia kuna picha ya pili amepostiwa Diamond akiwa na Tiffah, lakini vile vile akiwa na Zari na watoto wao, inaonyesha Tiffah, Nillan, Zari pamoja na Diamond Platnumz Simba, yani familia kama familia. Picha ya tatu akaposti ni ile picha ambayo siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa na mtoto wake Naseeb Junior NJ, huyu mtoto ambaye amempata Tanasha Donna Oketch. Lakini picha nne ni picha ambayo imepostiwa ikimuonyesha DYLAN mtoto wa Hamisa Mobetto. Kuna ile picha ambayo alionekana alikuwa anapiga keyboard ile ambayo wanasema kwamba ilikuwa ya Naseeb Junior, baada ya Nasibu kuwa amekuja iliachwa. Kwa hiyo alikuwa amewekwa mtoto anachezea DYLAN, na alikuwa amekaa kwenye, wanadai kwamba timu zake alikuwa amekalishwa kwenye jua la saa 7, mtoto akawa anapiga yuko peke yake, baba amemtenga, amemweka mbali, babake alikuwa juu gorofani akawa anapiga picha. Lakini picha nyingine ni ya Naseeb Junior, sorry, ni ya DYLAN akiwa kwenye tuzo za babake amesimama peke yake. Kwa maana yake yeye ni mtu ambaye huwa anawekwa tu mbali na baba, yani anapiga picha akiwa peke yake. Lakini picha nyingine ni ya huyu huyu mtoto ambaye ni DYLAN akiwa yupo studio, alikuwa na babake Bezo, ilikuwa ni video hii, lakini wao wamechukua microp wakapiga wakachukua akiwa amekaa na mwanaume mwingine. Babake alikuwa kwa pembeni lakini hakumuonyesha. Kwa maana yake wanamaanisha kwamba Diamond hajawahi kuwa proud na huyu mtoto, na Diamond hajawahi kuwa yani hajawahi kuonyesha upendo wote kwa huyu mtoto. Halafu picha ya mwisho wakamweka kwamba huyu sasa, ukiona hivyo kama Diamond hajawahi kupiga picha na huyu mtoto kama anavyopiga picha na kina Tiffah, anavyopiga picha na kina Naseeb Junior, anapiga picha akiwa amemweka peke yake mtoto, basi ujue huyu mtoto si wa Nasibu, mtoto huyu si wa Nasibu bali ni wa Billnass. Kwa hiyo huyu kafanana Billnass na mtoto wa Billnass kabisa. Alafu wakacheka kwa dharau wakimcheka Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba nipo pale na wasubiri mitusi yao kwa Tanasha, watu maskini jamani, yani wana hali mbaya kwelikweli. Huyu akasema kwamba ndo zao hizo, oh, used for kiki, we subiri tu, hao watu wamejaa fulu, wanachuki sana, wameshakataliwa mno, yani kiukweli wanachuki. Wakimwona Diamond akiwa na watoto wengine wanasema ni kiki. Tim Hamisa mtakufa na vijiba vya roho, endeleeni kuteseka, mtaroga sana mwaka huu. Wewe kama jamani, imetosha jamani, mnamuumiza Tanasha, mnamuumiza huko Hamisa. Kumbukeni ni rafiki wa Tanasha. Wanasema kwamba jamani, mimi natumaini huko aliko Hamisa hapumui tena, yani hapumui kabisa kwa kile ambacho anakutana nacho kwenye peji hii. Jamani, wakutane na wao Naseeb Junior pamoja na Billnass Junior. Wanasema kwamba Mungu apendi jamani. Anasema kwamba du, wamefanana mpaka matundu ya pua, yani Billnass na mtoto wake wamefanana kweli kweli jamani. Lakini nyie si ndio mlikuwa mnasema kwamba Billnass mlikuwa mnasema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni DYLAN ni mtoto wa Jagwa. Leo hii tena ameshageuka kuwa mtoto wa Blinenga. Akitokea mtu mwingine tena akisema mtoto wa Hemedi PhD, basi mtasema hivyo hivyo tena. Kwa hiyo jamani, muwe na msimamo. Huyu ni shabiki anajiita Sifia. Wasema pale mwaliko ulipotua Kenya TZ, twashangaa kwa nini hatujapewa mwaliko sisi wakati tupo karibu, anaenda kupewa mtu ambaye yuko Kenya. Jamani, mimi sijapenda Diamond cha ufanyia huyu dada, anamtesa kikweli, anamtesa kisaikolojia. Wanasema kwamba jamani, pua Billnass Junior. Wanasema kwamba mbinguni huku na room yako special jamani, wewe unamtukana sana Pugi kila siku, mbinguni una sehemu yako special na moto wako special na kusubiria unakungoja. Lakini pia wakaposti picha nyingine na kusema kwamba ni picha ambayo iko na Tanasha Donna Oketch akiwa na Hamisa Mobetto, lakini Diamond akiwa na Naseeb Junior, alafu huyu hapa DYLAN akiwa na Blinenga Billnass. Alafu akacheka akasema kwamba usiku mwema jamani guys, usiku mwema guys. Wanasema kwamba the said picture is priceless. Wanasema kwamba call for me Madam Freddy ancestor from Nigeria and the rest who said Tanasha is not entertaining Diamond. Nitie wale wote ambao wakasema kwamba Diamond, Tanasha Donna Oketch afurahii ujinga wa Diamond.
Wasema kwamba jamani, timu makatalio jamani, tujuane hapa. Waliokataliwa wote tujuane hapa. Jamani, imeisha hiyo. Tanasha kaja kupokelewa na Nandy, Pugi sijui alikuwa wapi. Wasema Tanasha na Pugi waliungana juu ya Zari, Pugi na Kashata, lakini wapi hawajapata chochote kwa wala kumshusha dada yetu kipenzi Zari the Boss Lady. Nitieni wale wote ambao mlikuwa nasema kwamba Diamond hawezi kucooperate na Tanasha Donna Oketch. Alafu mkasema kwamba wameshaungana na hawataki mazoea, wanalea watoto wao wao kama wao. Sasa umebaki peke yako, unalea mtoto peke yako. Tanasha ameshakugeuka, yeye yuko busy kabisa na baba mtoto wake, wanalea mtoto wao. Wivu utakuwa mtoto wewe. Ukiona hivi najua Hamisa leo utaroga kweli kweli. Sasa kama jamani, inaumiza sana. Huyu ni Mtanzania mwenzenu. Hamisa ni Mtanzania mwenzenu. Kwani aliwakosea nini jamani? Aliwaibia kitu gani mpaka mnamchukia kiasi hiki, mnamtukana kiasi hiki? Mimi sipendi kikweli, mimi naumia. Huyu anakuambia anaumia sana kuona Hamisa anavyotukanwa na timu Zari, wanavyokuwa wanamsema vibaya, wanamuona aonekane kama ni kitu cha ajabu, wakati Mtanzania mwenzao wanauliza alichowakosea hasa ni kipi, alichowakosea ni nini mpaka mnakuwa mnamsema kiasi hiki. Mtu hana kosa lolote, lakini kila siku timu Zari wao ni kumrushia maneno vijembe hapa na pale, aonekane mtu wa ajabu. Kisa ni nini? Sababu ni nini? Aliwakosea nini? Hapo nakuwa hatujui mimi na wewe walichokifanya Tanasha Donna, alichokifanya Hamisa Mobetto kwa hawa timu Zari. Huyu anasema kwamba kikweli mambo ni moto sana. Wanasema kwamba picture perfect, Diamond huwa anaonekana na familia yake ambayo anaipenda tu, lakini wengine ambao wapendi anawafutilia mbali. Kwa akionekana na Zari ujue anampenda, anaipenda familia yake. Akionekana na Tanasha Donna Oketch anaipenda familia yake, lakini siku akionekana na NJC itakuwaje? Sorry, akionekana na DYLAN si itakuwaje? Maana mnamsema sana kwa kweli DYLAN kwamba hapendwi na Diamond, lakini siku akionekana si itakuwaje? Si mtu wapi sura zenu, mimi sijui. Ila Diamond naamini anawapenda watoto wake wote. Si DYLAN, si NJ, si Nillan, si Tiffah, wote atakuwa anawapenda sana tu, tena anawapenda mno. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea kama kingine unagusa mara moja, maana yake utakuwa umetani on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane kwa info nyingi zaidi. Ciao.